Bana, mimi kuna klipu inasambaa sana. Niliahidiwa shamba la eka 4 Mbagala Yanga anapochukua ubingwa na mtu mmoja anaitwa Kisugu.
Yanga akichukua ubingwa mwaka huu, mimi nakuahidi wewe Dody, panda basi njoo Mbagala kuja kupa eka 4 za shamba. Mbele mashahidi kamera ya Azam hii. Yanga akichukua ubingwa una eka 4 nakupa mkugilo Filibiladi nkana intadi ila murwa. Eka 4. Dody, toka uzaliwe hujawahi kuiona Simba anakwenda kucheza ngumu na anataka pointi 3 kama na Yanga.
Na nani?
Wallahi inakuwa pia.
Mambo ya online sitaki. Na hapa niko maeneo ya ofisini kwake Kisugu. Nishapiga simu zaidi ya mara 6, simu yangu apokei. Hapa napiga simu yangu tena nyingine ya mwisho. Kama atapokea haya, na asipopokea manake asija kanigombanisha na familia, maana inaonekana kama vile shamba mimi nishapewa na familia. Abdungwele mkubwa sijapewa bado shamba. Nimemfuata huyu bwana Kisugu, watu wengi. Haya, simu yake inatumika. Lakini leo huyu hapa nitamvamia hata ofisini kwake. Kwa sababu gani? Ananitia lawama, familia wanajua mimi shamba nimepewa, nimeuza, anataka kuua ndoa yangu. Tulieni tumalize huu mjadala. We Kisugu, mbona unanikimbia kimbia ndugu yangu? Niko hapa niko station hapa, njoo station ofisini kwako. Niko hapa, wewe njoo, njoo hapa karibu na hii restaurant. Haya, nakuona, njoo, njoo, nakuona, njoo, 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 njoo. Nakuona bana Kisugu yule nimempata bwana. Nimempata Kisugu. Kisugu yule nimempata. Sasa jamani, ile habari ya shamba ndio tunaimaliza leo. Sawa eh? Nenda kukabidhiwa eka zangu. Sawa bwana. Bana vipi? Inakuwaje?
Safi, niambie ndugu yangu.
Poa.
Mambo vipi?
Ndugu yangu, ndoa yangu iko matatani.
Kwa nini tena Dody?
Mama Abasi anataka kuniacha. Anasema mimi nimepewa eka 4 alafu nishaziuza.
Dody, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kujuana.
Ndio.
Hivi vitu vingine ni vitu vya kawaida. Na mimi siku zote naamini ninapozungumza jambo jamii linapokwenda kuniona, kimsingi ndani ya takwa kutoka moyo wangu inatakiwa jambo nikamilishe.
Sawa.
Kwa mizani mimi umeniona.
Familia inanisikia hapa Ngwere, mkubwa Ngwere.
Wakati wewe umeniona, acha nongwa nisikize mimi naongea.
Nakusikiliza.
Jana juzi nimekaa na kikao cha familia, nimewaelekeza Dody, unatakiwa wewe upange muda wa kwenda kuchukua mali zako. Na ili kwa kukuweka vizuri zaidi, ndani ya shamba eka 4 nitakupa minazi, nakupa mikorosho, miembe nakumbuka iko miwili, na sehemu kule ya bondoni ukiachia lile bwawa kuna mipilipili manga kama nusu eka. Kwa hiyo Dody, mimi naahidi mbele ya Azam TV, niliahidi na leo nakuahidi mali zako mimi nakwenda kukupa. Shida wewe tengeneza muda, muda tu. Kwenye eka 100 Dody ukitoa 4 zinabakia ngapi?
Una eka ngapi?
100 natoa 4 zinabakia ngapi? Ila mama watoto aliweka mkwala kidogo. Kaka umeleta nongwa. Mama watoto jana kawaka, eka zenye 100 unatoa 4, nikamwambia sasa usipate tabu. Wewe chukua 5, mimi natoa ngapi? 4. Hizi 5 za kwako zinabaki 90. Kwa hiyo Dody, panga muda wako, mimi nakwenda kukupa eka 4, hamna shida.
Bana mkubwa, naenda kuchukua shamba lako la mapilipili. Chao.
Bwana, kwenye lugha ya Kiarabu wanasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Chungeni sana ahadi zenu kwa sababu kila ahadi itaulizwa. Dody aliahidiwa. Matokeo yake ile ahadi bwana Kisugu anaulizwa sasa hivi. Bwana, ile ahadi utekelezaji wake ukoje?
Kiswahili tunasema ahadi ni deni,
Tumwambie Dody katika ekari 4 anazokwenda kupata.
kwamba uwepo kwenye mgao
Hapana, yani si minazi, si madafu yanakuwepo.
mapilipili.